Naam, bwana, kutoka nyumbani ambapo sehemu msiba ulipo kuhusiana na taarifa ambayo imetokea hivi karibuni juu ya kuweza kumpoteza ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu, moja kati ya waigizaji ambao wamefanya makubwa sana kunako sanaa ya uigizaji na vichekesho kwa ujumla. Mbele yako ni moja kati ya ndugu wa karibu kabisa wa Mzee Pembe, ambapo tunakwenda kumzungumza naye atuge taarifa kamili kipi ambacho kimejili.
Bwana vipi? Kwema kabisa. Maza huko. Unakuwa na mwandishi wa habari.
Mzee wangu
Basi na mimi nitajumuika kuishi naye utatuishi wangu.
heshima yako.
Nimekuja naye ongea naye.
Tupo pamoja.
Heshima yako.
Asante mzee, karibu.
Shukrani. Bwana, labda kwa kujitambulisha, ungeweza kutambulisha wewe ni nani na taarifa kamili ipoje?
Mimi ni ndugu wa marehemu, naitwa Ibrahim Kaimu Machoti. Ni ndugu kabisa wa mzee marehemu Mzee Pembe,
Ndugu, kwa maana kwamba kaka yake, mdogo wake, mjomba wake.
mdogo wake wa kuzaliwa. Alianza yeye nikafuata mimi.
Taarifa ambayo imeenea mitandaoni kuhusiana na kufariki kwa ndugu yetu msanii Pembe, wajuzi wa Tanzania, taarifa kamili ipoje? Taarifa hii ni ya kweli ama si kweli?
Taarifa hii ni ya kweli. Mzee Pembe amefariki dunia mnamo majira ya saa 10, mnamo majira ya saa 10 jioni. Alilazwa katika hospitali ya Temeke tokea jana, leo hii ametutoka. Ni taarifa za kweli.
Kile ambacho mmeambiwa na madaktari labda, ama kipi ambacho kilipelekea mpaka yeye kulazwa, sababu ya kifo chake nini hasa?
Sababu ya kifo chake, alipatwa na presha ya ghafla. Kama siku mbili tatu aliuguaugua, jana tukampeleka hospitali, leo akaanza kufanyiwa matibabu, ametutoka.
Kwa wale ambao hawafahamu hapa ni wapi na msiba kamili upo wapi, unaweza kuwaeleza kupitia YouTube channel ya Nyundo TV.
Msiba upo nyumbani kwake Yombo Dovya. Anayetaka kuja mazishini atakuja, akitokea huko atapanda gari ya Buza, atashuka Chama, Chama akiuliza kwa Mzee Pembe ataelekezwa, atafika. Atafika kwa Mzee Pembe, Yombo Dovya naitwa.
Mpaka muda huu labda kuna taratibu zozote za mazishi zimeshaandaliwa?
Taratibu za mazishi zishaandaliwa. Kesho kuanzia saa 7 na kuendelea tutaenda kumsindikiza ndugu yetu. Tutamzika kuanzia maeneo, msiba utaanzia saa 7 utafika mpaka saa 10. Lakini saa 7 ndo tutamzika ndugu yetu. Kama itatokea dharura basi tutafika mpaka saa 10.
Makaburi gani labda mmeainisha mnakwenda kuzikia?
Tutazika katika makaburi ya siti ambayo yapo katika maeneo haya. Mimi sio mwenyeji sana kuelewa makaburi yako wapi, lakini sio mbali na hapa tulipo.
Marehemu labda Mzee Pembe ambaye ni kakako kama ulivyosema, ameacha nini? Ameacha mke labda, mawake, watoto ama?
Marehemu Mzee Pembe kaacha mke na watoto 10. Kaacha mke na watoto 10 na wajukuu. Idadi ya wajukuu sijaijua sawa sawa, lakini kaacha mke na watoto 10.
Sawa, kifo cha Mzee Pembe huenda kawa wewe ni mmoja wa familia imekugusa, lakini kuna wasanii wenzake ambao imewagusa zaidi. Neno lako ni lipi hasa? Neno lipi la pole kwa watu ambao wanampenda Mzee Pembe na wasanii na watu wote ambao wanapenda sanaa ya Mzee Pembe hasa?
Mimi natoa pole kwanza kwa wasanii wenzake akiwemo Mzee Senga, Mwogo Mchungu na wengine, pamoja na washabiki zake pia nawapa pole pole na wakaribisha sana waje kumzika ndugu yao. Sina la zaidi.
Sawa, asante sana.
Asante.
Naomba niongee na mimi kidogo.
Yes, bwana, kutoka maeneo ya msibani, sehemu ambapo Yombo hapa familia nzima imekusanyika. Mbele yako ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye tukio hili la msiba, anakwenda kujitambulisha na tutamsikiliza taarifa yake ni ipi kuhusiana na msiba huu.
Sawa.
Kwema kaka.
Mimi bwana, kwa jina kabisa.
Jitambulishe jina lako.
Kwa jina kabisa. Naitwa Evans Mbila Mtila. Umeelewa vizuri? Alimaarufu najulikana kwa jina MC Mwarabu. Utanifahamu hata mwenyewe alikuwa anajua mimi MC Mwarabu marehemu. Yeye marehemu alikuwa kwenye sanaa ya uigizaji. Mimi nilikuwa ni dansa. Dansa, unajua madansa eh? Wacheza show. Kwa hiyo kazi zetu zilikuwa zinafanana kwenye uigizaji na sanaa ya uchezaji wa show. Umeelewa vizuri? Mpaka marehemu anakufa sikujua alikuwa anaumwa nini, lakini kusema kweli, lakini mimi nilikuwa najua sehemu yake kwamba anachezaga bao sana. Nikitaka kuonana naye nifike pale Chama namsalimia, Hapo kuna sehemu inaitwa Chama, labda kama unafahamu labda ufahamu Chama. Kifika hapa kwenye bao namsalimia, bwana vipi, fresh fresh, sawa. Umeelewa vizuri eh? Yuko safi, yuko safi. Huyu mzee kusema kweli mimi naenda kumjua tangia mwaka 2000, mwaka 2000, mwaka 2000, 2000, 2013. Kiulo rafiki wa karibu kabisa kusogezana mwaka 2013. Lakini nimeanza kumjua tangia akiwa Chuma katika mambo ya sanaa. Chuma sanaa. Magomeni pale, Magomeni Mikumi.
Sawa, kwa namna ambavyo kazi yako ilivyo na kazi ya marehemu Mzee Pembe, kuna namna yote ambavyo alikusaidia kuwa hapo ulipo?
Amenisaidia sana. Kunisaidia kwa maana, yani sio kunisaidia kwa kutoa hela. Amenisaidia sana, tena sana tu. Yani kwa ushauri. Akienda mimi nilikuwa nakaa nyumba hii hapa. Unaona nyumba yake hii? Na nyumba yangu hii ya pili ya tatu pale. Sawa? Mimi nilikuwa naishi hapo. Mzee Pembe kusema kweli, hata leo nilikuwa nasema nione kama mzee wangu. Nimefika hapa nauliza Turubai, mbona kuna Turubai na Mzee Pembe nafanya nini? Amefariki. Sikujua, lakini nilikuwa namfuata yeye mzee kama mzee. Leo nilikuwa nakuja kwa sababu kumja kumsalimia. Nyumba yake ni hii. Hii hapa ya pili ya tatu nilikuwa naishi mimi pale.
Kifupi, Mzee Pembe ni jirani yako.
Vibaya mno. Sio jirani. Ni ndugu zaidi ya ndugu. Umeelewa vizuri? Yaani Mzee Pembe ni ndugu zaidi ya ndugu kusema kweli. Yaani ndugu zaidi ya ndugu, yani unajua, yani kwa sababu sanaa yake yeye na sanaa yangu mimi zinafanana. Yeye ni msanii wa uigizaji, mimi ni dansa. Kwa hiyo dansa na mwigizaji si wale wale? Hakuna tofauti hapo? Si moja. Kwa hiyo mimi ndo maana yeye mwenyewe alikuwa na kila akienda akisafiri akirudi lazima, yani akienda akirudi lazima tuonane kwanza tuzungumze. Mdogo wangu nimeenda, nimerudi salama. Unaona vizuri? Yaani hiyo kitu kwa mimi na yule mzee tulikuwa hivi. Na sio lazima tukutane hapa. Sio lazima tukutane hapa. Tunapokutana kwa tunasema nilikuwa hapa, nilikuwa Sumbawanga, nilikuwa Mbeya huko, nilikuwa Singida. Umeelewa vizuri? Sasa kwa kweli naumia. Naumia, kuumia sio kuumia kule kwamba nasema mtu ameumia, lakini naumia kweli kweli. Nimeumia kwa sababu ni mzee wangu alikuwa ananipa ushauri mambo mengi. Pambana mdogo wangu kwenye kazi, mimi nimepambana mpaka nilipofikia hapa ni kwa sababu ya kwake yeye.
Labda neno lako la mwisho lipi, labda kwa familia na ndugu na jamaa?
Neno langu la mwisho katika familia yangu, katika familia yao, wajiunge wawe pamoja. Wasiteteleke kwa sababu mzee amefariki.
Shukrani sana.
Wasiteteleke.
Asante sana.
Wasifanye nini?
Wasiteleke.
Waungane. Najua familia iko vipi, waungane.
Asante sana.
Sawa. Ya pili ya tatu pale. Sawa. Mimi nilikuwa naishi hapo. Mzee Pembe kusema kweli, hata leo nilikuwa nasema nione kama mzee wangu. Nimefika hapa nauliza Turubai, mbona kuna Turubai na Mzee Pembe nafanya nini? Amefariki. Sikujua, lakini nilikuwa namfuata yeye mzee kama mzee. Leo nilikuwa nakuja kwa sababu kumja kumsalimia. Nyumba yake ni hii. Hii hapa ya pili ya tatu nilikuwa naishi mimi pale.
Kifupi, Mzee Pembe ni jirani yako.
Vibaya mno. Sio jirani. Ni ndugu zaidi ya ndugu. Umeelewa vizuri? Yaani Mzee Pembe ni ndugu zaidi ya ndugu kusema kweli. Yaani ndugu zaidi ya ndugu, yani unajua, yani.